Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay. Bana, nikukaribishe tu kwenye channel yako pendwa. Kama umesha subscribe unaweza kala gwara la mbali kwa mbali, na kama bado sio kesi, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks mbalimbali. Sasa kitu cha msingi fanya hivi, kama bado hujakifanya, fanya kuni follow pale Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, wanakuambiaje? Ngoma kaipata kenge, maji timbwili timbwili. Kama ulikuwa ufahamu, leo ni Jumamosi ya pili katika mwaka 2019, na kama ulikuwa hujui ndo nimesha kufahamisha hivyo, sio kesi pia kufahamishana, kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi zaidi. Bana, tunafahamu kwamba sasa hivi kinisha wasanii wa Bongo Flava akiwa katika harakati za mahusiano ama akiachana na bibi mama wake ambaye alikuwa akidate naye hapo mwanzo. Baada ya muda mfupi tukikaa tu utasikia kashapata jiko na hivi karibuni watafunga ndoa. Mfano mzuri tumeweza kuona katika msanii ambaye anafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava, na maanisha Diamond Platnumz dhidi ya mrembo wake ambaye anatokea pale all the way from 254, na maanisha Kenya. Mrembo yule pale ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna. Vivyo hivyo tumeona pia katika mchizi Ben Pol, Ben Busy, King of the R&B, naye kanaswa na ameotea pia jiko kutoka pale nchini Kenya, lakini story hizo hizo tu za kusema kwamba atafunga naye ndoa ama watafunga ama atakuwa jiko lake hivi karibuni. The same as namaanisha kwa mchizi ambaye anatokea katika anga zile pale za mziki wa hip hop, namaanisha hip hop ambaye anatokea pale kaskazini all the way from Arusha, Dogo Janja TZ. Bana, tunafahamu kwamba kipindi fulani cha nyuma hapa kwa kama wiki moja hivi kulikuwa kuna drama ambayo inaendelea katika ukurasa wa Instagram mpaka wakuu wakaingilia, namaanisha wakuu Madiko na Babu Tale na watu kama wale pale wakasema kwamba oa, hebu fanya kazi, achana na haya maneno mitandaoni, achana na hizi drama. Kwa sababu gani walimwambia hivyo? Katika ukurasa wa Instagram wa jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Dogo Janja TZ alisema kwamba ni bora uonekane hauna hela kuliko kutumia hela nyingi ili waonyeshe na wewe uko vizuri. Afu hashtag acha ku fake fake life, it's better to live your life. Hujazaliwa kumfurahisha kila mmoja. Sasa katika caption hiyo hapo ambayo aliweza kuandika Dogo Janja, ilitafsiriwa kuwa kama kamtupia dongo fulani hivi bidada Irene Uwoya. Na bidada Irene Uwoya bila shaka tunafahamu kwamba ni bidada ambaye katika ukurasa wake wa Instagram anaonekana anaishi vizuri sana, kwa sababu kila siku tunaona ana trip tofauti tofauti, mara Dubai, mara wapi. Sasa ikatafsiriwa kwamba Dogo Janja amemwambia aache ku fake fake life, aishi maisha yake. Sasa kitu hicho hicho pia kikatafsiriwa kutoka kwa bidada Irene Uwoya kwenda kwa Dogo Janja na kuandika hivi: kutoka kufanya hip hop mpaka taarabu, oh shame. Yani imeripotiwa kwamba kutoka kufanya hip hop mpaka taarabu, oh shame. Yani kutoka kufanya mziki wa hip hop mpaka kuja kuanza kuandika mashairi ya taarabu, hiyo ni aibu. Kwa sababu gani? Dogo Janja alivyoanza kuandika vitu kama hivyo hapo, watu wakatafsiri kwamba amemlenga bidada Irene Uwoya, na bidada Irene Uwoya na akarudisha mashambulizi kwa kutupa jiwe gizani kwa kumwandikia Dogo Janja caption hiyo hapo, na watu walianza kucomment vitu kama hivyo hapo na kulinganisha na mchizi Dogo Janja ambacho kitu alikiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini hiyo sio issue msingi sana. Issue ambayo ina trend sasa hivi ni baada ya dakika 6 zilizopita. Hii ni mara baada ya Dogo Janja TZ kuonesha mrembo wake mpya ambaye anatokea pale A-Town, na maanisha Arusha. Bana, hicho ndo kitu ambacho kimeweza kupop up kinoma noma. Msanii wa Bongo Flava Dogo Janja TZ ameweza kutuonesha picha akiwa na mrembo wake ama mke wake mtarajiwa ambaye anafahamika kwa jina la Queen Latino Toto. Mrembo huyu hapo inavyosemekana ni mfanyabiashara mkubwa sana huko jijini Arusha. Kwa sasa Kachukua nafasi ya bidada Irene Uwoya kama ilivyokuwa hapo mwanzo Dogo Janja na Irene Uwoya, lakini bidada huyo hapo ambaye anafahamika kwa jina la Queen Latino Toto naye kachukua nafasi ya bidada Irene Uwoya, na hisi hapo patachimbika, sijui patakuwaje. Sasa bidada huyu hapo inavyosemekana kwamba ni mfanyabiashara mkubwa sana huko jijini Arusha. Lakini kitu cha msingi ambacho kimeweza kutokea katika picha hii hapa watu kucomment ni kuhusiana pia na umri wa bidada huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Queen Latino Toto. Watu wanasema pia bado umri ni mkubwa, na mchizi Dogo Janja kama amezingua fulani hivi, kama anapenda beji mama anaishi kama zile pale. Wewe unachukuliaje hii issue? Usisite kunifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, ndio eneo lako la kujidai. Usisite kutupisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. By the way, another issue ambayo ina trend pia ni kuhusiana na bidada Irene Uwoya kumtafutia madanga bidada Tessy Chocolate. Tunafahamu kwamba Tessy alikuwa ni mrembo wake na mchizi ambaye anafanya vizuri pia katika game la Bongo Flava, na maanisha Aslay Isiaka. Sasa mzazi mwenzake msanii Aslay Isiaka, Tessy ameweza kufunguka kutafutiwa madanga na Irene Uwoya. Tessy Chocolate ameweka wazi juu ya tuhuma ambazo zinatolewa na baadhi ya watu kuwa bidada Irene Uwoya anamtafutia wanaume kutokana na ukaribu walioweza kuwa nao. Akizungumza, Tessy amesema kwamba ukaribu wake na Irene Uwoya ni upendo tu uliopo baina yao, na pia humpa ushauri wa mambo mbalimbali ya maisha na sio mahusiano tu. Ni upendo tu tuliokuwa nao, tunaheshimiana, tunafanya vitu vingi, tunashauriana vitu vingi vya maendeleo, ukiacha mahusiano. Mahusiano ni vitu private, hasasa ni katika maendeleo, kwa sababu hapendi kuona anguko langu. Yeye ni mkubwa kwangu, amenizidi miaka mingi, hivyo hunishauri. Na aliweza kusema hivyo kwamba bidada Tessy, kwamba bidada Irene Uwoya japokuwa amemzidi umri na ishu kama zile pale, lakini vitu vya msingi huaga na mshauri, kwa sababu tunafahamu kwamba mtu akikuzidi umri kuna baadhi ya vitu ameweza kuvipitia, na sio lazima sana vitu tu, ila kuna mambo mengine pia anaweza akakuelekeza kwamba pita hapa, acha hiki, fanya hiki. Hicho ndo kitu ambacho bidada Tessy ameweza kuzungumza na kufunguka naye. Hivi karibuni baadhi ya watu mitandaoni wamedai kwamba ukaribu uliopo baina ya wawili hao, hasa baada ya Tessy kuachana na Aslay, ni kutafutiana wanaume, kwani wawili hao hawafanani kiumri kiasi cha kuwa marafiki. Of course tunafahamu kwamba bidada Tessy na mchizi ambaye anafanya vizuri katika game la Bongo Flava na maanisha Aslay Isiaka waliweza kubwagana mwaka jana kwa sababu ambazo zilisemekana kwamba Aslay amekuwa na mambo mengi na kama zile pale. Kwa hiyo bidada Tessy ameamua kupita hivi mpaka mchizi aliamua kumwimbia nyimbo Mama Moza, lakini mwisho wa siku bidada aliamua kupita hivi, lakini hamna kitu ambacho Aslay aliweza kufanikiwa kumrudisha bidada huyu hapo. Lakini kwa upande wa pili pia Irene Uwoya na Dogo Janja tunafahamu kwamba sekeseke lao ama drama zao da so poa, lakini imesemekana kwamba kati ya umri ama kulinganisha umri wa bidada Irene Uwoya na wa bidada Tessy Chocolate ni watu wawili ambao kifupi wamepishana sana. Umri wa dada Irene Uwoya ni mkubwa kuliko wa Tessy, lakini wawili hawa wameonekana kuwa karibu sana, yani ukaribu wao mpaka watu wameanza kuwafikiria kitofauti na kuanza kusema kwamba bidada Irene Uwoya anamtafutia wanaume bidada Tessy Chocolate, na hiyo imekuwa ikitafsiriwa na watu mbalimbali kulinganisha na ukaribu ambao wameweza kuwa nao wawili hawa. Lakini hiyo sio kesi. Bidada Tessy ameweza kufunguka na kusema kwamba sio kweli, kwa sababu kuwa ukaribu na bidada Irene Uwoya sio kwa sababu ya umaarufu wao, ama sio kwa sababu eti kamzidi umri ama nini, ama kwa sababu wameachana. Hapana, ni kwa sababu urafiki wao umeweza kuunganishwa na vitu vingi sana. Ukilinganisha kwamba yule kwanza kamzidi umri, anaweza kamshauri vitu tofauti tofauti, na kwa sababu Irene Uwoya hapendi anguko la bidada Tessy, kwa hiyo ameweza kuwa ni mtu wake karibu sana, anaweza ana play part nyingi, na ameamua kumshauri ama ameamua kuwa naye kwa sababu ya mambo tofauti tofauti. Ndio kama hivyo ameweza kusema ameamua kumpa ushauri, kumshauri kuhusiana na mambo ya maendeleo, kufanya vitu vya msingi. Bana, hicho ndio kitu ambacho ameweza kusema Tessy. Lakini let's get back to the business kuhusiana na mchizi Dogo Janja, kuhusiana na kumtambulisha bidada wake mpya ama mrembo wake mpya ambaye anatokea pale mjini Arusha. Bila shaka tunafahamu kwamba mwaka jana ndio mwaka ambao Dogo Janja na bidada waliamua ama ilivuka story kwamba wameamua kufunga ndoa na wameamua kuwa Kitu, yani mume na mke. Sasa mwaka jana huo huo tulianza kusikia, baada ya muda kidogo tukaanza kuona ama kusikia drama ambazo kifupi watu wengi walishindwa kuzielewa, kwa sababu watu walianza kutafsiri, je, ile ndoa ilikuwa ni ya kweli ama ni kiki? Watu walianza kuhisi vibaya kwa sababu gani? Ukilinganisha umri wa Dogo Janja na bidada Irene Uwoya, da so poa. Kwa watu walianza kusema bana, hii ndoa sio kweli, na watu hawakuweza kuamini kile kitu, lakini mwisho wa siku watu walikuja kuamini mara baada ya kuona wawili hawa kushare ama kuwa karibu sana, na mwisho siku pia tukaweza kumuona paka Dogo Janja mwenyewe anakuambia kitu ambacho unacho kichwani kwako ishi nacho hicho hicho, usiingize kingine ama usitoe ama usijaribu kufananisha na kitu kingine ambacho hauna. Hiyo ndo kauli ambayo mwaka jana Dogo Janja aliweza kufunga nao mwaka na ishi kama zile pale kuhusiana na mahusiano yake na bidada Irene Uwoya. Lakini sasa mwaka huu hapa ambao ni mpya, bado mwaka ni mbichi, Januari bado mbichi, tumeweza kumuona Dogo Janja ameposti picha yuko na bidada ambaye kifupi ameweza kumpiga kiss kama la shavuni hivi na ishu kama zile pale. Sasa hiyo inasemekana kwamba habari za chini ya kapeti zinasema kwamba huyo ndio mrembo wake Dogo Janja hivi sasa ambaye anashikilia usikani ambao alikuwa akishika bidada Irene Uwoya hapo mwanzo. Je, Dogo Janja hivyo ndivyo alivyoamua kuanza mwaka huu pia kama mwaka jana kuhusiana na bidada Irene Uwoya kufunga naye ndoa, na mwaka huu pia ameamua kuanza mwaka hivi huu hapa upya na bidada huyo hapo kutoka Arusha. Bana, mimi sifahamu. Kama unafahamu unaweza ukanifahamisha chini ya video hii hapa chini ya comment section, ndio eneo lako la kujidai. Unaweza ukasema chochote, unaweza ukafunguka chochote, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana pia ukifanya hivyo. What more can I say? Mimi sina cha kusema zaidi. Mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mea mauchio, yani bye, ciao, peace.